Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Selemani Jafo ameuagiza uongozi wa mgodi wa Barrick North Mara kuwasilisha nyaraka za mkataba unaoonyesha ujenzi wa bwawa jipya la tope sumu, huku akiwataka kuacha kumdanganya kwani hadanganyiki. Kutoka Mara, Jacqueline Masinde anayo taarifa zaidi.
Agizo hilo linakuja baada ya waziri kufanya ziara katika mgodi huo na kudai serikali imekuwa ikitoa maelekezo mengi na kupuuzwa na uongozi wa mgodi huo.
Bado sijaridhika naye. Naomba nizungumze black and white. Ni kwa sababu inaonekana wanafanya insubordination katika maelekezo ya viongozi wanakuja hapa. Haiwezekani watu wanakuja hapa wanatoa maelekezo alafu kila siku tunajua kwamba na Jafo anakuja hapa kama mapambo tu. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo jambo la kwanza nitoe maelekezo. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Kwanza mlitaka mnidanganye. Kwa sababu hata design yenyewe inaonekana hamna hiyo work plan yenu mlichokubaliana hamna, na mlitaka mnidanganye.
Hapana mheshimiwa.
Mngekuwa na majibu halisi maana mngeniambia hapa.
Design
Jambo la kwanza mlitaka mnidanganye. Lakini ndani ya wiki moja nipate taarifa ya lini design inakamilika na lini kazi mmepanga inaanza kufanyika. Na niwaombe ndugu zangu, biashara ya kuiga kwamba Jafo akija hapa kama wengine ni tofauti. Mimi nakuja hapa nataka mnieleze nini ukweli. Kama mmekwama sema hapa tumekwama. Kama nchi huu ni mradi ni wa kwetu. Kama tumekwama tunasema ni hapa tumekwama. Tufanye, sio nakuja hapa nataka muweke mazungumzo mengine ya kunidanganya mimi. Huwezi kunidanganya mimi.
Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima akawataka viongozi wa mgodi huo kuwa makini na utoaji wa taarifa zisizo sahihi, huku plant manager akielezea sababu za kuchelewa kwa mradi huo.
Mara ya mwisho tulipokuja hapa tumekaa tunazungumza na nyinyi, hamna maelezo ya kutosha kuhusu water treatment plant. Tumekwenda kukaa mule ndani, maelezo tuliotoka nayo site na tuliokwenda kuyakuta kule ni mengine kabisa. Leo inajirudia tena hii hali. Nyinyi mnapokuja tunaambiwa kwamba tunakuja na mawaziri au tunakuja mkuu wa mkoa, si mnatakiwa muwe mmejiandaa? Sasa inakuwaje kwamba hamjui vitu basic kama design inatakiwa iwe lini na kadhalika na nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi naona umekuwa mkarimu sana, umewapa hiyo wiki nzima. Haya ni majibu anatakiwa kuwa nayo sasa hivi.
Kwa hiyo kinachoendelea pale, kuna vitu bado havijakamilika, kuna kuondoa makaburi na kuna baadhi ya sehemu pia watu bado hawaja compensated.
Wakielezea changamoto na kero wanazokabiliana nazo, baadhi ya wananchi wanaozunguka bwawa hilo wanasema.
Kwa kweli wananchi wa hapa wana shida sana, kwa sababu kuna watu ambao wanaishi ndani ya mita 200 hawajafanyiwa tathmini, na kama walifanyiwa tathmini hawajahamishwa. Yaani kwa kweli vyanzo vya maji vinaingiliwa na maji haya, maji ya sumu,